Ya Dese, unajua timu ilivyotengenezwa hivi sasa, mstari wa mbele ule wote ni mstari hatari, na mshambuliaji anakaa pale kwa ajili ya kusaidia mstari wa mbele wa watu wanne kufanya kazi zao kwa wepesi. Ukimwangalia hii leo Dese Mukwala amefanya kazi nyepesi, goli la kwanza likapatikana, akaja akafanya kazi nyepesi ikapatikana penalti. Ule mpira ambao Kapombe anakwenda kuchezewa faulo alipewa pasi na Steven Desse Mukwala. Kwa hiyo ni mshambuliaji ambaye anaifanya kazi yake ipasavyo kule mbele. Ndio maana unaona watu wanaokuja huku nyuma, wanaokuja kumsaidia wote wanapata nafasi ya kufunga.
Hatujamuona Ateba kwenye ile first 11 wala kwenye bench.
Mwalimu amempumzisha kidogo, alikuwa hayuko sawa sawa.
Unajiuliza.
Kwa hiyo mwalimu akasema wacha nimpe nafasi aweze kupona kabisa, waliopo wachukue gurudumu.
Pia kupoteza point kwa mpinzani wenu imewamotivate kwa kiasi gani kuona kwamba kila mechi zote mkishinda mnakuwa mabingwa?
Semaji, ubora.
Ya, imetumotivate kwa sababu inatupa nafasi ya ligi kuwa wazi zaidi. Unajua mkiwa mnashindana alafu kuna mwingine ana pointi nyingi, alafu kwa sababu katika raundi ya kwanza hii inabidi kuwa kuna timu 5, 6 mpaka 7 ambazo zinapigania ubingwa. Kwa hiyo pointi zikiwa gap pointi 1, pointi 2, 3 inatia matumaini kila mtu ya kupambana. Ligi ikishapinduka raundi ya pili ndo kuna mwingine anapigania nafasi ya pili, mwingine anapigania tu kwenda michuano ya kimataifa na wengine wanapigania kubaki ligi kuu. Lakini kwa sasa raundi ya kwanza ligi inafaa kuwa kila mtu anapigania ubingwa. Kwa hiyo ukiuangalia msimamo hivi sasa ni kila mtu ana nafasi ya kupigania ubingwa. Kinara nafasi anayo, Simba Sports nafasi anayo, Singida Fountain nini sio nafasi anayo, Azam na nafasi anayo. Kwa hiyo kila mtu nafasi anayo, na hiyo inaongeza ushindani zaidi katika ligi.
Msemaji, ubora wa Nouma, tukikupa nafasi ya kuongea tutampa
Kabla ya mechi
Ya Valentin Nouma leo kafanya maajabu makubwa sana hii leo, makubwa vibaya mno. Ni mchezaji ambaye mimi binafsi ameni impress pakubwa mno. Tazama nguvu yake aliyokuwa nayo, anaanzisha mashambulizi, anaondoka na mali, na ni mchezaji ambaye yeye akipata boli ana focus mbele zaidi, yani ni direct player na nguvu yake ni ya kiwango cha juu. Akisema anazama, anazama kweli kweli, akipiga cross anapiga cross kweli kweli. Kama pale katikati watu wangekuwa wanaingia kwa wakati, kipindi cha kwanza angeweza kutoa assist hata mbili, kwa sababu mipira aliyoipiga yote ilipita katika sebule ya KMC bila mtu kuinasa. Kwa hiyo sema kweli ni mchezaji ambaye amenivutia na amewavutia wana Simba, na hiki ndicho exactly ambacho tulikipanga katika dirisha la.